Umeme zimekuja, umeme umekuja kwenu, miradi ya hospitali, vituo vya afya na mabarabara. Anayeshika fuko ni kijana wenu, naomba mpigeni makofi. Huyu ndio mwenyekiti ya mfuko mzima wa jimbo. Tulimwamini, hachukui hata senti 5 kijana wenu. Leo hii mnasita kweli kumchagua, mnataka kumchagua nani? Huyo mnataka kumchagua, mna uhakika atapewa hilo fuko la jimbo? Wangapi mnampa kura sasa Godfrey Miti aende kusimamia limfuko hilo la jimbo? Mungu akubariki sana. Lakini ni mfuatiliaji, migogoro yote, changamoto zote, shida zote za wanabuseresere na wanamlanda huwa ananifikishia. Kama mnaona zimechelewa ni kwa sababu ya utaratibu ya upatikanaji wa fedha. Lakini kama kijana wetu anamenyeka sana Godfrey Miti, naomba tumpeni kura za kutosha. Awali. CCM oye! Mheshimiwa Miti, tafadhali zungumza na wananchi. Karibu.
Asante Mheshimiwa mbunge wetu ambaye anasubiri kuapishwa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Chato, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kata ya Buseresere wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wananchi wa kijiji cha Mlanda, hasa kwenye senta hii ya Izenga. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Wakina mama vigeregere, wakina baba unguruma, vijana wenzangu kelele na miruzi. Mheshimiwa mbunge, kwenye kata ya Buseresere toka tulipopata dhamana kuwasimamia maendeleo haikuwa hivi. Buseresere imesonga mbele. Buseresere ya mwaka 2015 kurudi nyuma huwezi kuifananisha na Buseresere ya sasa. Lakini haya yote yameweza kufanyika kwa sababu ya wewe mwenyewe kama mbunge wetu. Nilipokuwa nikikuletea kero na changamoto, ulikuwa ukizifanyia kazi wakati huo huo. Mambo mengi sasa yako kwenye utaratibu. Tukianza na elimu tumefanya vizuri. Sekondari yetu ya Mlanda sasa inafanya vizuri, na kwenye mfuko wako wa jimbo ulitupa milioni 20 ambayo ilitusaidia kuweza kufungua shule hii.
Pigeni makofi Mheshimiwa Diwani.
Makofi makubwa kwa Mheshimiwa Kalemani. Lakini Mheshimiwa mbunge, kwenye upande wa maji hapa tuna mkakati wa kuchimbua visima, lakini hata ule mpango wa muda mrefu wa maji kutoka matofali yatapita hapa. Kwa hiyo wananchi hao tumeshawaambia kwamba wakae mkao wa kula maji tayari. Barabara hii tayari umeshanipa kilomita 33 ambayo inatakiwa itokee Makurugusi. Barabara hii hapa ya kutokea hapa kwenye ile daraja ambalo umeliongelea ni afadhali umeliongelea na wewe pia. Lakini fedha tayari tulishaweka kwenye utaratibu kilomita 10.6 na mkandarasi wakati wote atakuja. Lakini sisi kama wananchi tumeamua kushikamana kuhakikisha kwamba tunalitengeneza walau liweze kupitika, lakini fedha tayari umeshatuombea. Mheshimiwa mbunge, hawa watu hatuna cha kukulipa wewe kama mbunge wetu au cha kumlipa Mheshimiwa Rais. Umetujengea kituo kikubwa cha afya zaidi ya milioni 400. Kuna form 5 na form 6 umenipa milioni 300 za awamu ya kwanza, na sasa umenipa milioni 220 ambazo nakwenda kujenga madarasa. Mwakani tunakusudia kuwapokea wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Mungu akubariki sana. Sisi hatuna cha kukulipa, tunakuahidi kukupa kura nyingi sana za kishindo. Tunatamani tushike namba 1 kwenye wilaya ya Chato katika kupiga kura. Lakini Mheshimiwa mbunge, Mungu akitusaidia tukirudi madarakani, hapa kuna wafanyabiashara. Tuna matatizo madogo madogo tu ya mtandao. Watu wanapokuwa hapa hatuwezi kupata mawasiliano sawa sawa. Lakini nimewaambia wakituamini tena, hicho ndicho kitakachokuwa kipaumbele changu, nitaendelea kusisitiza na ninaamini haya yote yanaweza yakatekelezeka kupitia wewe. Jamani, hatuna cha kusema. Mheshimiwa Rais hatuna cha kumzungumzia kwa sababu amekuwa mbunge wetu miaka 20 hapa. Hatuna sababu, hakuna maendeleo yote tofauti na kumpata rais kwenye eneo lako. Wamenihakikishia kura za rais zitajaa na kufurumia, na za kwako zimeshajaa. Ingekuwa ni kupumzika, sema tunatimiza ratiba tu, lakini ilikuwa inatakiwa ukapumzike. Hatujamuona mbunge ambaye anaweza kuvaa viatu vyako. Magufuli oye! Kalemani safi! Godfrey Miti, leo tumekuja tena kwa unyenyekevu mkubwa, tukitembea kifua mbele ili tuweze kuyakamilisha ambayo tumeanzisha. Tunaombeni mtupe kura. Wangapi watatupa kura? Magufuli oye!
Makofi kwa Mheshimiwa Diwani.
Asante sana Mheshimiwa mbunge.
Asante sana.